Ahadi niliyoweka naikumbuka muhimu, naomba ondoa shaka, nitatimiza karibu. Usije kutetereka wakakuteka tabibu. Nimeapa kukuoa, nitatimiza ahadi. Usinitie mashaka moyoni pia adhabu, kutwa nikaweweseka ikanijaa aibu. Vumilia na kumbuka, nitakuja ya tabibu. Nimeapa kukuoa, nitatimiza ahadi. Wale watumwa kazi ya kumpeleka ujumbe kwa watu wa kila ngazi, wakosi wenye wapambe, kwa siri na waziwazi, bila ya uoga chembe. Hawa watu ni azizi na wala msiwachambe. Waonesheni mapenzi mazuri, musiwasombe, musiwaone machizi, wachochole mung'ambe. Sikizeni maongezi, hao kwenu ni wajumbe. Na ikiwa hamuwezi kusadiki, musigombe. Na kheri muvae vazi la kuamini, kumbe munaifanya ajizi, waondoke mujigambe. Tarishi ni ngumu kazi, ni kheri ushike jembe. Tarishi ni ngumu kazi, ni kheri ushike jembe. Kuna mengi maajabu katika hii dunia, vimeandika vitabu watu wakahadithia, toka enzi za mababu hadi leo nakwambia, ila linanipa tabu kila nikifikiria. Ninakosa majawabu, jambo linanizidia. Mbuzi wana mahesabu, haki wanazingatia, wanavuka taratibu, alama wanatumia zilowekwa Sababu binadamu kumvukia, sio kama wajaribu kibiti wasotulia, walona nyingi ghadhabu kila muda wakimbia. Hawa mbuzi ni wababu au neema za jalia? Nijuze nyi wenye mji, mbuzi hawa mbuzi gani? Baada kuzunguka bahasha yenye mavyeti, jua kabla kutoka unyevu juu ya bati, Tabata Kimara Suka na Kivule zahanati, nami niwe mtaji kaja yule mwenye maboti. Miguu ikapauka na kuchoka langu shati, nimepata muwafaka tena ulo madhubuti. Nimeamua hakika wala sio hati hati, nami niwe mtaji kaja yule mwenye maboti. Hivyo ndoeni shaka nitauza kaimati, vitumbua kadhalika na yatende sharubati, pali sokoni tandika, njoni munipe noti. Nami niwe mtaji kaja yule mwenye maboti.